Thaniyan, jambo la pili ambalo linapatikana ndani ya siku 10 hizi za mwezi wa 12, at-takbiru, ni kupiga takbira. Haithu amara Allahu an yadhkuruhu fi ayamin ma'lumat, kwa jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuamrisha sisi Waislamu kumtaja yeye, kumkumbuka yeye katika haya masiku ambayo ni maalum, masiku ambayo ni khasa. Wa jamaahiru ahli ilmi, na maulama wote wamekubaliana na kuwafikiana ala anna hadhihi alayama almalumati, ya kwamba haya masiku ambayo ni maalumu na khasa, hiya alashru alawailu min dhilhijjati, ni yale masiku 10 ya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Hili siku ambalo kwamba tunalipata mojawapo katika mwezi huu wa Dhulhijja, katika 10 la mwanzo katika mwezi wa 12, litumie usiliache. Kwa sababu gani? Hauwezi kujua, je, siku nyingine utaipata? Kwa hiyo ikiwa umebahatika kuipata ile siku moja tu, mwezi umeonekana, alhamdulillah. Mfano siku ya Jumapili, Jumatatu tayari ni tarehe 1, ina maana tarehe 1 inaanza baada salati al-maghrib, ikiwa mwezi umeonekana. Wakati kama ule unatakiwa uwe una sifa ya kuleta takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Lakini leo watu wamezoea ya kwamba hizi takbira ni pindi inapokuwa watu wako ndani ya Idi, ndio watu wanaanza kuleta hizo takbira. Hebu tuwaangalieni watu ambao waliotutangulia katika mambo ya kheri, waliotutangulia kufanya amali zilizokuwa njema, ambao ni masahaba ridwanullahi alaihim. Walidhalika kana sahabatu ridwanullahi alaihim, na kwa ajili hiyo walikuwa masahaba radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wao, minasabiqina ila alkhair, ambao waliotutangulia katika mambo ya kheri, yukabbiruna fi ayami alashri, wakipiga takbira katika ili 10 la mwanzo katika mwezi wa 12. Wakad thabata fil athar, na hakika imethibiti kwenye athar. Athar sio maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala sio vitendo vya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Athar ni maneno ya masahaba ridwanullahi alayhim na matendo ya masahaba ridwanullahi alayhim ambayo yameafikiana na kukubaliana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kana Ibn Umara wa Abu Hurairata, na alikuwa Abdillahi mtoto wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, wa Abu Huraira, na sahaba ambaye ni Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi, yakhrujani ila suqi, wanatoka kuyaendea masoko, fi ayami al-ashri, katika hizi siku 10 za mwezi wa 12, yukabbirani, wanapiga takbira masahaba wawili hawa, wayukabbiru nnasu bitakbirihima, na vile vile watu wanapiga takbira kwa kufuata takbira za masahaba wawili hawa. Bado siku ya Idi Shekhe, ni 10 tu la kwanza limeingia katika mwezi wa Dhulhijja. Mwezi unapoonekana, masahaba hawa wawili Abdullah bin Umar na Abu Huraira radhiyallahu anhuma wanatoka kwenye masoko ya Madina, wanapiga takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Lakini leo Muislamu anashindwa kuubeba msahafu waziwazi wakati anatembea. Je, ana uwezo wa kutoka mbele ya watu paruanja anaonekana akileta takbira kwa sauti, akionyesha ya kwamba hizi ni siku ambazo maalum Siku ambazo ni hasa za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ataweza kweli Muislamu huyo? Kwa tukiangalia watu ambao waliotutangulia katika mambo ya kheri, zinapoingia siku 10 hizi huwa wanaanza kuleta takbira, maana yake kumtukuza Allah, kumkumbuka Allah, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya utayapata kwenye kitabu Irwaul Ghalili lil Albani, ukurasa ni wa 651. Hilo ni jambo la pili ambalo linapatikana ndani ya siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja.